Katika kizazi hiki, uwezo
The potential which was dead in other generation, but for that family I'm coming from,
ambao ulikuwa umekufa kwenye vizazi vingine, kutoka kwenye hiyo familia ninakotokea, kupitia mimi uwezo huo lazima utokeze.
through me must come out. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
When that potential is dead,
Wakati uwezo huo umekufa,
the family remain in tear all the time of their life.
familia inabaki kwenye majonzi siku zote za maisha yao,
Because there is no any potential in operation.
kwa sababu hakuna uwezo wa kiutendaji unaotendeka.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, in my generation, things are changing.
Mwambie jirani yako, katika kizazi changu mambo yanabadilika.
I don't know whom I'm talking to,
Sijui ni nani ninayezungumza naye hapa,
but your potential is about to begin to operate.
lakini uwezo wako unakaribia kuanza kutenda kazi.
Say amen.
Sema amina.
How many people know the richest place in this world?
Wangapi wenu wanajua eneo la matajiri sana hapa duniani?
Who knows the richest place in the whole world?
Eneo lililofanikiwa sana duniani hapa ni wapi? Nani anajua? Ambapo kuna matajiri wengi.
Who knows that?
Nani anajua hiyo?
Don't fear. No.
No.
I need this side.
Ninahitaji eneo hili.
Who knows the richest place in
Eneo ambalo lina utajiri mwingi duniani, nani anapajua?
Uh-huh. Tell me. Do what?
The graves.
You are right now.
Uko sahihi sasa.
Who told you that?
Nani alikufundisha hiyo?
He had it somewhere, somewhere.
Kuna mahala ulisikia, sivyo?
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The richest place in the whole world
Eneo tajiri ulimwengu mzima
is the graveyard.
ni makaburini.
You see,
Naanza kushtuka. Tasema na kwa Kigogo, ah.
Say amen.
Sema amina.
That's the richest place in the whole world.
Hilo ndio eneo tajiri ulimwengu mzima.
That's where you can meet the powerful gospel singers,
Hapo ndipo unaweza ukawakuta waimbaji wa injili wenye nguvu.
the good and powerful choir.
Unaweza ukazikuta pale kwaya zenye nguvu na bora zaidi,
But they were taken there before they sing.
lakini walipelekwa kule kabla hata hawajaimba. Ina maana walizikwa na vitu vyao vya thamani.
That's the place where you meet
Hapo ndio eneo ambalo utakutana
great preachers,
na wahubiri wakubwa, lakini hawakuhubiri,
but they didn't preach. And they died with the messages which could change the entire world.
na walikufa na jumbe ambazo zingeweza kubadilisha ulimwengu mzima.
That's why graveyard
Na ndiyo maana makaburini
is the richest place.
ni eneo ambalo ni tajiri sana.
But people who knows that they are carrying some potential,
Lakini watu wanaojua kwamba wamebeba uwezo
they don't allow death
hawaruhusu kifo
to take the potential,
kupeleka ule uwezo,
because it's from God,
kwa sababu unatoka kwa Mungu,
to go before it has operated.
ili waweze kwenda kuzikwa kabla ule uwezo haujaanza kutenda kazi.
Say amen.
Sema amina.
That's why every day
Na ndiyo maana kila siku wanapambana, wanaomba,
they fight, they pray, they come to the presence of God, because they know time is now, because I'm still alive.
wanakuja kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu wanajua kwamba wakati ni sasa, kwa sababu bado niko hai.
Time is now, because I'm in this generation.
Wakati ni sasa, kwa sababu niko kwenye kizazi hiki.
What I can do, this is the right time to do it.
Ninachoweza kufanya, huu ndio wakati sahihi wa kufanya.
And they say, God, touch on my coffin.
Na wanasema Mungu, hebu gusa Jeneza langu, gusa jeneza langu,
Touch on my coffin. So that whatever is inside,
ili chochote kilicho ndani
which my family has not seen,
ambacho familia yangu hawajaona,
which the city has not seen, let it come out.
ambacho mji haujakiona, hebu kitoke.
And when it come out, the city will know there is God.
Kitakapotoka nje, mji utajua kwamba yuko Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu.
There is God. There is God. Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, from today,
Mwambie jirani yako, kuanzia leo
have a prayer.
uwe na maombi
Jesus
kwamba Yesu
to touch on that coffin.
aweze kugusa hilo jeneza.
Whatever the devil wanted to kill,
Chochote ambacho ibilisi alihitaji kukiua,
maybe it died in the years
labda kilikufa kwenye miaka iliyopita, miaka ya babu zako, hebu kifufuke kwa nyakati zako, hebu kilete furaha,
of your forefathers. Let it resurrect in your time. Let it bring joy. Let it bring happiness.
acha kilete furaha,
Let it bring life.
acha kilete uzima.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, my potential is about to come out.
Mwambie jirani yako, uwezo wangu unakaribia kutoka nje.
Come on, why don't you talk to your neighbor?
Kwa nini wengine hamwambiani?
Tell your neighbor, my potential is about to come out.
Mwambie jirani yako, uwezo wangu unakaribia kutoka au kudhihirika.
Say amen.
Sema amina.
The potential which was inside this young man
Uwezo uliokuwa ndani ya huyu kijana
was on his lips.
ulikuwa katika kinywa chake.
People of the city
Watu wa pale mjini,
were supposed to hear what this man, young man, can speak.
watu katika mji ule walitegemea, walitakiwa kusikia kitu ambacho kingetoka kwenye kinywa cha huyu kijana,
But they were carrying him
lakini walikuwa wanambeba kabla hajanena.
before he speak. Some of you, you are great singers.
Baadhi yenu ni waimbaji wakubwa, msisubiri, hebu anza kuimba.
Don't wait. Begin to sing. Say amen.
Sema amina.
Some of you, you are great evangelists.
Baadhi yenu ni wainjilisti wakubwa, msisubiri,
Don't wait. Begin to tell people about Jesus.
anza kuwaeleza watu kwa habari za Yesu.
Make sure every potential inside you,
Hakikisha kwamba kila uwezo ndani yako unautumia kwa wakati.
you use it on time. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The Bible said, when Jesus touched on the coffin,
Biblia inasema Yesu alipoligusa jeneza,
the gates were closed.
malango yakafungwa.
Today we want to pray.
Leo tunataka kuomba
Those gates which opens before you were born,
yale malango yaliyofunguliwa kabla haujazaliwa,
which always comes on the same family, on the same generation,
ambayo yamekuwa yakija kwenye familia hiyo hiyo na kizazi hicho hicho, lazima yasimame kuanzia kwako kuna kuendelea mbele.
it must stop. From you onwards, things must change.
Mambo lazima yabadilike.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
From you, all the cry,
Kuanzia kwako machozi yote na machozi tena yote ambayo yamekuwa hapo lazima yawe nyuma yako.
all the tears which have been there must be back on your back. Where you are going, let people see God.
Unakoelekea, hebu watu wamuone Mungu, watu watoe shuhuda,
Let people testify. Let people see the light.
acha watu waone uzima
And they begin to glorify the name of the Lord.
na waanze kulitukuza jina la Bwana.
Say amen.
Sema amina.
I'm the first preacher in my family
Mimi ni mhubiri wa kwanza kwenye familia yetu
since the world has been there.
tangu ulimwengu ulipokuwapo.
In my lineage, there was no preacher.
Kwenye ukoo wetu hapakutokea mhubiri
Until when I was 15,
mpaka nilipokuwa na umri wa miaka 15.
I had a preacher in a big crusade.
Nilimsikia mhubiri kwenye mkutano mkubwa,
And they say,
na akasema
God has good plans for you.
Mungu ana mipango mizuri kwa ajili yenu.
I said, which good plan?
Na mimi nikasema mpango gani mzuri huo?
I wanted to know, as a young man, which good plan?
Nilihitaji kujua kama kijana mpango mzuri ni upi?
And I came.
Na nikaja.
By the time we went to the church,
Kwa wakati tulipoenda kanisani,
I thought we were many who gave our life to Jesus.
nilifikiri tulikuwa wengi tuliompa Yesu maisha.
When they said those who gave their life to Jesus,
Waliposema wale waliompa Yesu maisha,
stand on your feet and we welcome you.
hebu simama kwa miguu yenu na tuwakaribishe.
I was strong and I said we are many.
Na nilikuwa na ujasiri nikijua kwamba tuko wengi.
When I stood, there was no one else.
Niliposimama hapakuwa na mtu mwingine yeyote.
And the preacher said, this is the young man God has sent us to.
Na mhubiri akasema, huyu ndiye kijana ambaye Mungu ametutuma kwake.
And every expenses
Na gharama zote walizozitumia
which we have given, this is the young man God was looking.
ambazo tumezitoa, huyu ndiye kijana ambaye Mungu alikuwa anamtafuta.
Inside me, I was laughing.
Ndani yangu mimi nikawa tu nacheka.
And I said, how comes all these guys say that whatever they have is me? For what?
Nikaanza kucheka moyoni nasema anamaanisha nini kwamba gharama zote walizotumia ni kwa ajili yangu ili iweje?
Because I knew I'm not carrying anything.
Kwa sababu nilijua kwamba mimi sibebi chochote.
I came to know which good plan.
Mimi nilikuja tu kujua mpango gani ni mzuri.
And when I entered into the church, I was serious.
Na nilipoingia kanisani nilikuwa kabisa na maanisha
And I could follow everything.
ningeweza kufuatilia kila kitu.
I could do whatever they said.
Nilikuwa nafanya kila wanachosema.
I did not even dream that I would be a preacher.
Na sikuweza kuwa hata na ndoto kwamba ningekuwa mhubiri.
I wanted to support these men.
Nilihitaji tu niwe mtu wa kuwawezesha hawa watu.
I wanted to do my job there.
Nilihitaji tu kufanya kazi yangu hapo.
And I fought to become a preacher.
Na nilipambana ili kuwa mhubiri.
Because in our family, I had no any connection
Katika familia yetu sikuwa na muunganiko wowote na mhubiri yeyote.
with any preacher. But after that day,
Lakini baada ya hiyo siku
God found my potential.
Mungu akagundua uwezo nilionao.
And that potential started to operate.
Na ule uwezo ukaanza kutenda kazi.
It was not for one nation, not for two nations.
Haikuwa kwa taifa moja, sio kwa mataifa mawili.
God has enabled me to travel over the world.
Mungu ameniwezesha kusafiri ulimwengu mzima.
Not only that, after my family saw,
Sio hivyo tu, baada ya familia yangu kuona,
in our family we don't have anyone who has not given his life to Jesus.
mpaka sasa kwenye familia yetu hatuna hata mmoja ambaye hajampa Yesu maisha.
They have seen, and after sin, they surrendered to the Lord, and God has raised them.
Kwa sababu wameona, na baada ya kuona wakajikabidhi kwa Bwana, na Mungu amewainua, Mungu amewabariki.
God has blessed them. Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I am carrying something.
Mwambie jirani yako kwamba mimi nimebeba kitu fulani.
Say amen.
Sema amina.
Don't be in this church for a whole year
Usiwe ndani ya kanisa hili kwa mwaka mzima, mwaka wote,
when you don't have something you can do for the church.
wakati hauna jambo lolote unaloweza kulifanya kwa ajili ya kanisa.
There is a unique thing.
Kuna kitu cha pekee
Stand in your life.
ambacho kipo kwenye mstari wa,
Do it very, very well.
hebu ukifanye na ukitende kwa ujasiri,
And you will be recognized.
na utatambulika tu,
And they will discover what you are carrying.
na watagundua kile ulichokibeba.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
As we wind up to pray,
Tunapohitimisha ili kuomba, Biblia inasema
the Bible declares that when Jesus
wakati Yesu
stopped the guys who were carrying,
alipowasimamisha wale watu waliokuwa wamebeba
and they stopped,
na wakasimama,
he went to the coffin
akaliendea lile jeneza
and he said,
na akasema,
young man,
kijana,
the world has already given him many names.
ulimwengu ulikuwa tayari umempatia majina mengi.
When potentials are not operating, there is no any identity with that family.
Wakati uwezo hautendi kazi, hakuna utambulisho wowote katika familia hii.
But But in that family,
lakini katika familia ile,
if there is a potential in operation,
kama kuna uwezo ambao uko unatenda kazi,
that's the identity for that family.
Na huo ndio.